Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic, na topic ya leo inasema hivi kwamba ufanyeje ili uweze kuzaa sana. Ufanyeje ili uweze kuzaa sana? Inawezekana ni kwenye masuala ya kiroho, inawezekana ni masuala ya biashara, inawezekana ni masuala ya kazi au ya huduma au ya kitu chochote. Kwa hiyo ufanyeje uweze kuzaa sana? Leo tuna neno kutoka kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Maandiko yanasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mstari wa 25 anasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mstari wa 26 Yesu anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Wengi kwenye maisha, wengi kwenye safari ya maisha huwa hatujui ni namna gani tuweze kuzaa, hatujui ni namna gani tuweze kuongezeka kiroho hata kimwili. Lakini Yesu anatupa njia ambayo ni sahihi kwamba chembe ya ngano ikikaa kwenye hali hiyo hiyo haiwezi kazaa. Mwanadamu anapokuwa hajitumi, mwanadamu anapokuwa hajaamua kufa katika Kristo, kuzaliwa katika Kristo, kumtafuta Kristo, ina maana inakuwa ni chembe ya ngano ambayo haijaanguka kwenye udongo. Udongo ni nini? Udongo ni Kristo, ambapo kila anayeanguka mle lazima azae. Kuanguka ni pamoja na kuwa tayari kutoa maisha yako, kumpokea na kumwamini. Kwa kizazi hichi ambacho mwanadamu anatawaliwa na tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, ni wachache sana ambao wanaweza kumfata Kristo aliko ili wazaliwe kule aliko. Anapotuambia tuzaliwe kule aliko, ni pamoja na kuwa tayari kujitenga na mambo yote ambayo yanakuwa hayampendezi Kristo. Ni mwanadamu au ni wanadamu wachache ambao wako tayari kutoa uhai wao, kutoa maisha yao kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kutoa uhai wao na maisha yao kwa ajili ya kumpokea Kristo. Vijana wengi, wamama wengi na wababa wengi huwa wanaona mtu aliyempokea Kristo kama mtu aliyechanganyikiwa, mtu asiye na mwelekeo, mtu asiye na maana duniani. Sasa maisha hayo yanamfanya mwanadamu azidi kushuka, kupotea na kukosa njia. Kwa na wewe kama unataka kuzaa sana, unataka kuongezeka, hapa Yesu alichomaanisha kwamba lazima ukubali kuanguka kwenye udongo, yani umpokee Kristo, umkiri na kutembea kama yeye alivyotembea. Yesu ni mtu aliyekataliwa, ni mtu aliyedhalilika, ni mtu aliyeonewa, ni mtu aliyehukumiwa kunyongwa, ni mtu ambaye alipata mateso. Ndio maana anakuambia kama unamkiri Kristo na unataka uzae sana, uwe tayari kumwamini Kristo bila kujali unapitia mambo gani. Uwe tayari kumpenda Yesu na kusimama naye bila kujali unapitia changamoto gani. Usipofanya hivyo, ina maana kuna possibility kubwa ya kuja kumkosa, kuna possibility kubwa sana ya kuja kuishi maisha ambayo hutokuwa na matokeo mbali na kuwa Mkristo. Ndio maana akasema kwamba yeyote atakayetaka kunitumikia basi anifuate huku niliko, na huyo ndiye atakayekuwa mtumishi wangu. Ndio maana kwenye neno lingine anasema kwamba atakaye kuwa bado anawapenda ndugu, anapenda vitu vingine vyote vya dunia hii, na maana huyo hataweza kuwa mwanafunzi wangu, na huyo sitoweza kumtumia na hataonesha upendo kwangu. Lakini yule atakayeweza kuwa tayari kuchukia kila kitu cha dunia hii, Kwa ajili yangu mimi, huyo ndiye anayenipenda na huyo ndiye atakayeokolewa siku ya mwisho. Ni muda wako wa kutafakari maisha yako. Unampenda Mungu kwa asilimia ngapi? Unaweza upitie jaribu lipi au majaribu mangapi, lakini uzidi kusema Yesu Kristo ni Bwana. Wengi tunapoona mambo hayaendi sawa, basi tunaanza kumkana Kristo, tunaanza kwenda kwa waganga, wengine kumwona kama Mungu si kitu, wengine kama ni kanisa tunaacha, kama ni kumtafuta Mungu tunaacha, kama ni kufunga tunaacha. Kwa hiyo maisha yale ambayo tuliyazoea ya kumpendeza Mungu tunayaacha kwa sababu kuna majaribu. Lakini Mungu anaweza aruhusu jaribu likupate ili apime imani yako. Je, unaweza kusimama naye hata katikati ya changamoto, hata katikati ya vikwazo, hata katikati ya vizuizi, hata katikati ya purukushani? Unaweza kusema Yesu Kristo ni Bwana hata kama hupati matokeo. Lakini tukijifunza kusimama na yeye, kumpokea, kumwamini na kutembea naye bila kujali tunapitia nini, na huko ndiko kumtumikia Kristo, na huko ndiko kutengeneza maisha ambayo hayatokuwa na uharibifu katika siku za mwisho. Ndio maana Yesu akasema, kama mimi mti mbichi nimeudhia hivi au nimeudhiwa hivi, sembuse wewe mti mkavu itakuwaje? Ukijua hizo siri zote hautochanganyikiwa, bali utazidi kumpenda Kristo ili akusaidie, akushindie jaribu, lakini pia uje kuokolewa siku ya mwisho. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.